Umekaa labda hapa kutoka kwa muda gani na kwa nini umekuwepo hapa?
Asante. Kwanza mimi hapa sijakaa, niko katika majukumu yangu ya kazi. Sawa? Kuna waliokuja wamekaa, lakini mimi nilikuwa kazini. Kama nyie ambavyo mko kazini, sijaja kukaa, bali tu kwa sababu umenikuta nipo, nimeamua kushare na nyie katika maongezi ya mpira wa miguu ambao ndio kacha ya kuongea kwa sisi ambao watu wa mpira.
Bwana, nataka kusikia kwako labda mchakato mzima wa Morrison ambavyo umeenda, shangwe pia ambazo zimetoka hapa bana, zimekuwa za upande mmoja, zote zimekuwa kwa upande wa Simba. Labda wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Asante sana. Kwa upande wangu mimi kwanza niweze kuheshimu kwanza mamlaka ambayo imetutamkia kwamba swala lote tumelibeba sisi kama shirikisho la mpira wa miguu TFF ambalo liko hapa tulipo nyuma yetu kidogo. Kwa hiyo ni tuwaheshimu wao, watakapotoa tamko lolote tulikubali, lakini kwa sababu nchi yetu, mpira wetu ni wa kivyetu vyetu, lolote litakalokuja sisi kama watu wa mpira au kama mshabiki wa Simba vile vile, naomba nimalize maneno, nitalipokea kwa vyovyote, kwa sababu ninajua nchi yetu inaendeshwaje na mpira wetu unaendeshwaje na ukoje, na kwa sasa unahitajika kufanyika kitu gani. Timu ambayo iko zoofu hizi hali, mara nyingi sana viongozi wa mpira wa miguu wa Tanzania wana kawaida ya kuipendelea kuipa kitu alafu baadaye wanakuambia kwenye pichi, mkishaingia washabiki tutatoa hela tutamlipa huyu huyu ambaye ana uhaba na wachezaji aachiwe mchezaji, lakini huyu mwenye tajiri huyu kidogo apewe hela, kwa sababu anaweza kwenda kumnunua mtu yoyote, kama ilivyokuwa kwa Simba kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Shonga. Kwa hiyo hapa anaweza katika advantage huyu aende huku kwa sababu ana shida na mchezaji, alafu nyie mtamleta Shonga, endeleeni naye, huyu mwacheni, mtarudishiwa hela. Na ndio kacha ambayo Simba tumeendelea nayo kuanzia mwaka 1997 enzi ya kina Kisembale. Wanakuja kucheza Simba, wanakamatwa, wanarudishwa jeshini, baadaye wanaambiwa aje acheze Yanga, Simba hairuhusiwi. Kwa hiyo huo mfumo sisi tunao na sisi tumejipanga kwa kupokea kwa lolote ambao watafanya hivyo. Sitoi povu kwamba kuna matokeo nimeyapata, bali kutokana na mfumo wa klabu ya Yanga unavyoishi. Kwa sababu haiwezekani, ndugu mtangazaji, timu ambayo haina bajeti hata shilingi 100, alafu leo unaambiwa kuna mtendaji mkuu eti kaenda huko kusaini. Alafu watu wana Yanga wanazomea, wanasema ni sisi ambao tumemchukua. Kumbe ameenda katika kampuni, sema amepigwa tu bumbuazi fulani kutokana na mpira wetu ulivyo, kwa sababu uko serikalini zaidi, kisiasa zaidi, ndio maana watu wameamua kupoa ili kuja kwenye hii swala la Morrison. Sasa wanazidi kumjazia matatizo, kwa sababu ukimweka Saizo Mazingiza, ukimweka Morrison, Yanga hiyo jamani, hela ya kuwalipa watu inatoa wapi? Ndugu waandishi wa habari, unajua na nyie pia muangalie, msiende katika zile takwimu ambazo haziendi. Yanga
Kwani huyo Senzo wamewachukua vipi kama hawana uwezo wa kumlipa?
Asante sana. Senzo ametumia neno hasira. Unajua siku zote ukiwa na hasira afu kigombana, mwisho wa siku unadondoka kwenye maji wewe mwenyewe. Kwa hiyo Senzo kadondoka kwenye maji mwenyewe, mwisho wa siku atupetabu si watu wa Simba kutuomba nauli ya kurudi South Africa. Alipoenda sio sahihi kwa elimu yake, kwa nia yake, kwa uwezo wake wa kutaka kufanya kazi ya nini? Ya mpira. Na hata huyo ambaye anamgombania, wanamtolea povu. Huyu hawahusu kwa sababu ni mtu ambaye ana matumizi makubwa, ni mtu professional, anahitaji kwenda kushindana mashindano ya kimataifa. Wao wangesema sisi tuna njaa bwana. Huu baba tunaofanya tupeni hata milioni 10, milioni 20 yaishe.
Kuliko tusichota chama.
Ya chama tena ndio useme ndugu mtangazaji, tena utabidi sasa niondoke. Hivi chama kweli ndio Yanga mbingu na ardhi. Yanga imeachwa na Simba hapa na Mbagala. Mbali sana. Ni watu ambao itakao kwanza waanze na mfumo wa mabadiliko ya katiba lao, alafu ndio waje wamzungumzie Chama sasa. Lakini kwa sasa Yanga hairuhusiwi kumzungumzia Chama. Wana Yanga mjue, msijidanganye. Bado utendaji hauko sawa, wenyewe kwa wenyewe wanagombana, wanakorofishana. Na mimi nakwambia mtangazaji, namaliza maneno. Huyu ambaye amekuja kushusha bei za Yanga kutoka 35,000 mpaka 8,000, huyu anakuja kuifilisi Yanga, na inawezekana jezi zikisha za 8,000 ataondoka moja kwa moja. Ambaye namzungumzia GSM ambaye ameingia mkataba kucheza jezi za Yanga, alikuwa anaziuza 35,000, sasa hivi 8,000 jezi ya Yanga hii hapa. Nenda popote 8,000. Hebu jiulize kutoka 35 mpaka 8,000. Maana yake amalize ghala afu awachie Yanga timu yao. Yanga ni timu ya wananchi. Na ndio maana wana staili moja, wanakuwa na majina karibuni manne. Jina la kwanza wanaita Da Yanga Africa wakiwa na hela. Hapo hujua wana nini, wana bosi. Unasikia Da Yanga Africa hiyo. Wakikosa hela unasikia timu ya wananchi, mnarudishiwa nyewe wananchi mnaokula mlo mmoja, muweze kufanyaje? Muweze kuichangia. Angalia balaa hiyo. Sasa hivi inaitwa Vigodoro FC. Inaongezea majina tu kwa sababu Ngasa alilala kwenye magodoro ya GSM, wakaipa jina Vigodoro FC. Sasa ni watu hatari ambao wanatuletea kwenye mpira wetu kuushusha. Haya majina haya na jinsi wanavyoishi ndio yanafaa. Haiwezekani.
La nne
La nne wanaitwa sasa hivi I said hatari Morrison Day. Umeona bala? Wamewapa kitenge ndio kawapa labda. Amewambia Yanga leo ni Morrison Day kwa jinsi wanavyosubiria kwa hamu ubabaishaji ambao wameufanya, halafu kuja kuusubiria tena kwenye shirikisho la mpira kwa kuidhinisha kwamba Yanga ni ya wananchi, kwa sababu wananchi wanapohitaji lao mara nyingi sana wanatumia nembo ya nchi. Mwananchi mtangazaji ni yule anayekula mlo mmoja kwa siku. Simba ni timu ya watu inakula mara Tatu kwa siku. Lazima ufikirie maisha ukiwa unakula mara tatu. Kama sasa hivi unakula mara moja kwa siku, huwezi ukawaza maisha, utawaza matatizo. Na ndio maana mtu wa Yanga ukimhoji anawaza ugomvi. Mwana Simba ukimhoji anawaza sheria. Simba na digrii, Yanga darasa la 7. Ndio maana tunawaacha mbali sana, hata katika kuongea, hata katika kuchambua mpira, wako mbali mno mtangazaji. Hawa sio watu wa kwenda nao sawa, hawa ni watu wa kuacha nyuma. Lakini nawaahidi kitu kimoja, waendelee na maisha haya, watavuna watakachokipanda, kwa sababu hii ni timu ambayo inakuwa ina mauzauza kibao. Kwa hiyo mtangazaji, labda mimi nizungumze tu kwamba niishie hapo, kama kuna swali lije, lakini ukweli nasema hata wewe mwenyewe unaijua mfumo wa Yanga haumruhusu Senzo kwenda kufanya kazi pale, haumruhusu kwenda kupewa pale Morrison kucheza pale, hauruhusu vitu vizuri, unaruhusu vitu vibaya. Kama Ya, vitu vizuri vinawadhuru kutokana na nini?
Vitu vizuri vinawadhuru.
Wanaviacha, na ndio maana unaona amemwacha Kevin Ndani, wamemwacha Juma Abduli, wamemwacha Shishimbi. Umeona? Wanaendelea kuwaacha. Wewe haiwezekani mfungaji bora wa ligi wa timu yako unaenda kumwacha, alafu unamwambia huyu hafai. Utamleta nani? Hivi alivyokuwa Aziz Junior na mwenzake Molinga, nataka uniambie kweli wako sawa? Hawa jamaa wana matatizo, wana allergy na vitu vizuri, lakini sisi tumekuja kuwanyoosha. Lengo letu sisi kuwafanyia haya tunayofanyia ili waingie katika mabadiliko ya katiba, sawa, ili tupate ushindani wana Simba na Azamu na timu nyingine na Mungo zije katika ushindani. Hivi leo angekuwa leo mfano mtangazaji, hapa Manji, hapa Manji, hapa yuko, hapa kuna Balesa, hapa kuna Mo. Iweje tungekuwa na ushindani wa mapacha watatu? Tungekuwa na mpira wa juu sana, lakini hao wenzetu matajiri wanawakimbiza. Umeona matajiri wanawakimbiza, hawataki maendeleo ya nini? Ya mpira. Na unaona hawavumilii, na ndio hivi, ndio maana hata Manji aliwashindwa. Manji akiongea kama mwenyekiti wao wanafanyaje? Wao wanaita vurugu, wanatolewa nje. Na huu ni usiku mtangazaji, naomba niondoke. Niachane.